Mtazamaji, karibu katika kipindi cha makala maalumu inayoelezea na kuonesha Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania NDC tangu kuanzishwa kwake miaka 10 iliyopita. Katika makala hii utapata kujua historia ya chuo, pia utaona na kusikia mchakato wa uanzishwaji wa chuo ulikuwaje, wazo la kuanzishwa kwake lilianza lini, lengo la kuanzishwa kwake na namna ambavyo mafunzo na vipindi vinavyoendeshwa, matarajio ya chuo na taifa kwa ujumla. Vilevile utapata kufahamu mafanikio pamoja na mbinu zinazotumika kuleta mabadiliko kwa watendaji wanaopita katika chuo hiki na hatimaye nini lengo la serikali kuwapeleka watendaji wake katika chuo cha NDC na nini chuo kinatarajia kufanya katika mafunzo ili kuleta tija zaidi kwa watendaji wa serikali kuanzia ngazi ya chini, kati pamoja na juu. Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania kilianzishwa rasmi mnamo tarehe 10 Septemba mwaka 2012 ambapo kilizinduliwa rasmi na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Na hapa Rais mstaafu Dr. Kikwete anaeleza historia nzuri ya kuanzishwa kwa chuo hiki.
Kuwepo kwa chuo hiki ni wazo la Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tangu kuasisiwa kwake mwaka 1964, kwa sababu katika jeshi vyuo viko kuna keke cha recruit mpaka hiyo National Defence College. Sasa toka mwanzo jeshi letu lilipoanza, tamaa hiyo ilikuwepo kwamba tungependa na sisi siku moja ikiwepo, lakini swali likawa sasa, kwa nini basi hakikuanzishwa kikaja kuanza mwaka 2012? Siku ile nilipokuwa nazindua chuo nilisema kwamba bwana, mtoto hatembei siku ile ya kwanza anapozaliwa. Kuna mchakato, anazaliwa na anabebwa, anatambaa, alafu anaanza kusimama hivyo polepole mpaka anapofika mahali hapo. Kwa hiyo wala wasishangae kwamba chuo TPDF ilianza 1964 Septemba 1, lakini chuo kimekuja kuanza miaka 52 baadaye.
Lakini je, ni kivipi ofisi ya Rais ilishiriki katika uanzishwaji wa chuo?
Kwenye hili la vyuo, mimi nikiwa sehemu ya chuo, eneo la mafunzo ni eneo ambalo nimekuwa na ukaribu nalo sana, na ndio maana hivi vyuo vyote hivi pale NDC hata TMA nimenunua vitabu vingi sana. Nadhani kwenye vyuo hivi viwili nimenunua vitabu karibu 4,000 kwa ajili ya kuwezesha mafunzo. Hii ni taasisi ya mafunzo, lazima pawepo na vitabu. Kwa hiyo nasema katika nafasi yangu ya kwanza kuwa rais, nimejitahidi sana katika kusaidia jeshi kulijengea uwezo, na wakati mwingine nilikuwa naambia CDF, bwana, ili mnataka fanyeni, ili tutanunua, ili tutalipia. Akawa anashangaa, lakini ndio lazima tujenge ule uwezo. Kwa hiyo nadhani nilikuwa ni sehemu ya wajibu tu. Sehemu ya wajibu kama Commander in Chief kuhakikisha kwamba hivi vyuo vinajengwa. Kwa hiyo tumetimiza tu wajibu huo nikiwa kama Commander in Chief, tumefanya hiyo. Tumefanya ikiwa ni sehemu ya wajibu wa Amiri Jeshi Mkuu. Huwezi kuitenganisha ofisi ya rais na jeshi. Kama mnavitenganisha hivyo, na hakika mmoja wapo atakula hasara na jeshi ndio litakula hasara, kwa sababu kama rais haoni umuhimu wa kulisaidia jeshi kufanya vitu hivi vyote, havitakuwa.
Lakini kuanzishwa kwa chuo hiki kumekuwa na matokeo chanya kwa serikali zote mbili, yaani za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Mohamed Ali Shein anaelezea kwa jinsi gani chuo hiki kilivyowawezesha wanawake katika mafunzo ya ulinzi hususan kutoka visiwani Zanzibar.
Wanawake ni sehemu ya jamii yetu, hatuwezi tukawatenga katika maendeleo yetu ya kila siku, na dunia imeipa heshima kubwa wanawake, hasa baada ya kufanya mkutano la Beijing kina mama. Lakini Umoja wa Mataifa vile vimetoa maelekezo maalum namna gani wanawake waendelezwe na viwango vyao, kama ni ajira, vitu vingine vya kiwango gani, pamoja na jumuiya ya Umoja wa Afrika.
Tukazungumzia wanawake wapate 50-50 nafasi. Hiyo inaonyesha umuhimu wao. Sasa lengo hilo mimi likanipelekea niongeze nguvu kwa wanawake vile vile, ili nao wajue kwamba hii ni nchi yao na sisi viongozi wao tunapanga kwa niaba yao na tunataka tupange pamoja na wao, na mipango hiyo inakwenda vizuri. Mbali ya kwamba nafasi za mafunzo ya kina mama katika NDC imeendelea, lakini hata serikalini uteuzi wao tuliofanya kwa wakurugenzi, makatibu wakuu, mawaziri, naibu mawaziri na uliongezeka kufikia asilimia karibuni 40 kasoro kidogo. Wenyewe walishajiika sana na wakapata hamu ya kujifunza zaidi wakiwa katika taasisi za elimu, ili wanajua nao siku moja watakuwa sehemu ya viongozi. Kwa wanawake ni sehemu ya viongozi vile. Na mimi naridhika sana napompa kazi mwanamke na akaifanya kwa kiwango kile cha mwanamume, na hiyo ikinivutia sana. Kwa kina mama kwangu mimi ni nguzo nzuri sana ya kazi, na wote ambao nilioteua bila kuwabagua walifanya kazi vizuri sana, na naamini wanaendelea kufanya kazi vizuri, ingawa sina time ya kuuliza sasa hivi sipo, lakini naamini wanafanya kazi vizuri kwa sababu wanateuliwa kina mama na serikali sasa iliyo madarakani hapa.
Uanzishwaji wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania ulipitia katika michakato mbalimbali, ikiwemo kuhusisha idara mbalimbali za serikali, ikiwemo ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi ambayo ilishiriki kikamilifu katika kuhakikisha Tanzania inakuwa na chuo chake cha taifa cha ulinzi.
Nilivyorudi kutoka Umoja wa Mataifa kuwa katibu mkuu kiongozi, nilikuta mchakato wa kuanzisha NDC karibu unakamilika. Kwa hiyo nilishiriki katika hatua za mwisho kuhakikisha kwamba NDC inaanza vizuri kwa ridhaa ya Mheshimiwa Rais na mimi nikiwa katibu mkuu kiongozi wake, na kuhakikisha kwamba ina kila kitu kinachohitajika, kwamba tunakuwa na chuo cha taifa cha ulinzi ambacho kina heshima na kinaheshimika ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo hiyo ni kazi tulifanya wakati ule, na ninafurahi kwamba ilikwenda vizuri, na watu wote ambao wanafanya tathmini kuhusu chuo hiki wanaridhika kwamba kimeanzishwa vizuri, malengo yake yanatimizwa na imepata heshima ndani ya nchi na nje ya nchi.
Wazo la kuanzisha Chuo cha Taifa cha Ulinzi lilianza tangu Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lilipoundwa mwaka 1964. Lakini kabla ya kuanzishwa kwa chuo hiki, jeshi lilikuwa likipeleka maafisa wake kwenye vyuo vya NDC nje ya nchi kama vile Uingereza, Nigeria pamoja na nchi nyingine nyingi, hatua ambayo ilipelekea serikali kuingia gharama kubwa. Mbali na gharama kubwa, wanafunzi waliokuwa wakipelekwa walikuwa ni wachache kwa idadi, na hapo ndipo wazo la kuanzishwa kwa chuo hiki lilipoanza.
Kipindi nikiwa waziri wa ulinzi, tuliona umuhimu wa kuanzisha chuo hiki hapa Tanzania kutokana na sababu kwamba katika swala zima la ulinzi wa taifa, chuo hiki kina umuhimu mkubwa. Na kwa miaka mingi tumekuwa tukipeleka maafisa wa vyombo vya ulinzi na usalama nje ya nchi kwa ajili ya kupata kozi hii. Na ndio maana tukapata wazo la kusema kwamba wakati umefika sasa kuanzisha chuo hiki Tanzania. Mchakato ulianza kwa kuwaomba wenzetu wa China watusaidie kuweza kujenga miundombinu, na kwa bahati walitukubalia na tulianza kwa ujenzi wa chuo. Ilikuwa ni mwaka wa 2012 tarehe 4 Januari ndipo tuliposaini hati rasmi ya kuanzishwa kwa chuo hiki cha ulinzi wa taifa.
Wazo la kuanzisha chuo hiki lilikuwepo tangu wakati wa uongozi wa Jenerali Robert Mboma aliyekuwa mkuu wa majeshi, ambapo ilionekana upo muhimu wa kuanzisha National Defence College ya kwetu sisi wenyewe. Kutokana na wazo hilo ikaundwa kamati ya kwetu ya jeshi kwenda kutembelea NDCs katika nchi nyingine, nchi mbalimbali nyingine, Na hatimaye tukaandaa ripoti ambayo tuliwasilisha makao makuu ya jeshi. Makao makuu walikaa wakaitathmini ripoti na iliamua kwamba kutokana na maoni yaliyotolewa na wadau mbalimbali, ilionekana kwamba wakati ulikuwa sio mwafaka kuanzisha National Defence College hapa nchini. Huo mwaka 98 ilionekana sio wakati mwafaka. Kwa hiyo wazo hili likawekwa pembeni.
Baada ya wazo la awali la kuanzisha chuo hiki kusimama mwaka 1998, mnamo mwaka 2011 wazo hilo likaibuka tena na kuanza kufanyiwa kazi, kipindi ambacho Jenerali Mwamunyange akiwa mkuu wa majeshi.
Lakini ilipofika mwaka 2011 wazo hili likaibuka tena. Mwaka huo ulikuwa wakati wa kipindi cha uongozi wangu, na liliibuka kwa sababu tulikuwa tayari tuna chuo chetu cha makamanda wakuu, High Commanders Training Wing, pale Kunduchi, ambacho tulijengewa kwa msaada wa Wachina. Sasa baada ya kile chuo kukamilika, wazo hili likajitokeza tena kwamba labda tuanze NDC kwa kuanzia hapo kwenye majengo ya High Commanders, wakati tunaendelea na mchakato wa kujenga sasa NDC rasmi. Na tulimuhusisha Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wakati huo alikuwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, akaridhia, ndio tukaanzisha sasa kozi ya National Defence College katika majengo yale ya High Commanders Training Wing, na ilikuwa ndio mwezi Septemba mwaka 2012.
Kwa nini tuwe na chuo cha namna hii? Mpaka chuo hiki kilipoanza, wakati wote tulikuwa tunapeleka washiriki kwenye vyuo ambavyo viko nje ya nchi. Sasa kulikuwa na hasara kubwa ambayo tulikuwa tunaingia, kwanza ya gharama, kwa sababu ilikuwa ni gharama kubwa sana kupeleka washiriki huko na huko. Kwa sababu ya gharama tulikuwa hatupeleki idadi inayostahili, kwa sababu ya gharama huwezi kupeleka kila mtu kwenye kozi huko nje. Lakini vile vile National Defence College au Chuo cha Taifa cha Ulinzi, kuna neno taifa. Sasa unapopeleka mwanafunzi kwa mfano kuwa mshiriki katika Chuo cha Taifa cha Ulinzi wa Kenya kwa mfano, anapokwenda kule anakuta mtaala wa masomo uliotayarishwa kwa ajili ya Kenya. Kwa hiyo mahitaji ya Kenya kwa ajili ya ulinzi na usalama wa Kenya yanatofautiana kabisa, au kwa kiasi fulani yanatofautiana na mahitaji ya ulinzi na usalama kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo Chuo cha Taifa cha Ulinzi ni muhimu kwa sababu kinatizama sasa mazingira ya taifa na linakuja na mafunzo ambayo yanatoa maarifa kwa ajili ya mikakati na usalama wa taifa letu.
Lengo mahsusi la kuanzishwa kwa chuo hichi lilikuwa ni nchi kuwa na chuo chake ambacho kitafundisha maafisa wakuu wa Jeshi la Ulinzi kwa idadi inayoendana na mahitaji. Sambamba na hilo, kuvijumuisha vyombo vya usalama pamoja na watumishi wa umma ambao wapo katika ngazi ya kati na juu ya maamuzi, kwa madhumuni ya kuwaleta pamoja ili kuweza kubadilishana uzoefu katika hali ya utendaji na kufikiria zaidi kimkakati.
Lengo kubwa la kuanzisha chuo hiki, lengo la kwanza ilikuwa ni kukuza elimu ya maafisa wakuu wa jeshi, vile vile maafisa wa serikali, maafisa wa vyombo vya ulinzi na usalama, pamoja na watumishi wengine wa serikali katika uwezo wa kufikiria kimkakati katika kazi zao.
Je, malengo ya chuo yamefikiwa?
Kimsingi, ili ujue kama malengo yamefikiwa au hayajafikiwa, basi inabidi kwanza tujue malengo yake yalikuwa ni yapi ya chuo hiki. Chuo hiki tokea kimeanzishwa kilipewa malengo. Malengo yake makubwa ni kutoa mafunzo ya kiusalama na mafunzo ya kistratejia ya kimkakati kwa maafisa waandamizi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Lakini pia maafisa waandamizi wa serikali nao pia wanapata mafunzo haya ya ulinzi, ya usalama pamoja na kistratejia. Kwa hiyo kimsingi utaona kwamba ni watu wengi ambao wamepata mafunzo haya ambayo ni ya msingi sana kwa taifa letu. Kwa hiyo malengo yake kiujumla yamefikiwa.
Wakuu mbalimbali waliowahi kupita na kukiongoza chuo hiki walifanya kila jitihada ili kuweza kukifanya chuo kuwa bora na chenye kuaminika ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mmoja wa wakuu wa chuo waliowahi kukiongoza chuo hiki ni Balozi Luteni Jenerali Yakubu Muhammad. Anaelezea vipaumbele vyake alivyotumia katika kuhakikisha chuo kinakuwa bora na cha kuaminika ndani na nje ya nchi.
Kipaumbele changu cha kwanza kilikuwa kuendeleza mazungumzo na marafiki zetu wa Jeshi la Ukombozi la China kuhusu ujenzi wa awamu ya pili ya chuo chetu. Kipaumbele cha pili kilikuwa ni kuendelea na maboresho ya college instrument, yani kama mwongozo wa jinsi chuo kitakavyoendelezwa. Kipaumbele changu cha tatu kilikuwa ni kuongeza udahili wa washiriki kutoka serikalini na taasisi zake na vile vile kutoka nje ya Tanzania. Na kipaumbele changu cha nne kilikuwa ni kuinua ama kuendeleza yale wenzangu ambao wametangulia kuyafanya na kuyaboresha zaidi, hasa upande wa taaluma, ili chuo chetu kiuweze kulinganisha kati ya chuo chetu na vyuo vingine vyenye vinavyotoa taaluma kama chuo chetu.
Mafunzo bora yatolewayo na Chuo cha Taifa cha Ulinzi yametokana na dira na dhima ya chuo ambayo ndiyo msingi mkuu katika kutekeleza na kutoa elimu bora kwa washiriki.
Niseme tu kwamba dira yetu ilikuwa ni kuwa na chuo ambacho kitatoa elimu bora, elimu bora ambayo itawabadilisha washiriki kwanza kifikra, lakini vile vile ukiondoa kuwabadilisha kifikra, kuwajengea uzalendo, nidhamu ya hali ya juu, lakini uhodari katika kutenda kazi. Na mafunzo makubwa ya chuo ni masuala ya usalama wa taifa na stratejia. Kwa hiyo katika mafunzo ya usalama wa taifa na stratejia, dhana ya usalama inakuwa ni kubwa kuliko vile ambavyo tulikuwa tukiielewa hapo awali. Leo tukizungumza usalama wa taifa, tuna umegamega kwenye maeneo mengi. Kuna usalama wa watu, kuna usalama wa mazingira, kuna usalama wa chakula na maeneo mengine. Hivyo washiriki wanaokuja hapa wanajifunza usalama katika picha kubwa ninayoieleza.
Na ukiacha masuala hayo, lakini vile vile tunasoma mambo mengine ambayo mwisho wa yote ndio yanakamilisha huo usalama wa taifa na stratejia.
Chuo cha Taifa cha Ulinzi kinatoa kozi za aina mbili, kozi ndefu na kozi fupi. Kozi hizi zimepangwa kulingana na aina ya washiriki wanaohudhuria kozi hizo.
Zipo kozi za aina mbili. Moja ni kozi ndefu, lakini nyingine ni kozi fupi ambayo inatolewa na Chuo cha Taifa cha Ulinzi. Kozi ndefu inajumuisha washiriki kutoka taasisi za serikali, lakini vile vile kutoka vyombo vya ulinzi na usalama. Na kozi hii kimsingi huwa inachukua wiki 47. Na tunaweza kusema kwamba malengo makuu au focus ya mafunzo katika kozi hiyo ndefu ni usalama wa taifa na stratejia. Kwa hiyo washiriki wote wa kozi wanapokuja kusoma hapa kozi ndefu wanajikita zaidi katika masuala hayo ya usalama wa taifa na stratejia. Lakini sasa kwenye hii kozi ndefu tunaweza kusema kwamba ni ya msingi katika maana kwamba inatambulika kimataifa na mshiriki yoyote ambaye amesoma NDC popote duniani kuna sifa kadha wa kadha ambazo zitaonekana kwake, kwa sababu mtaala ule unaotolewa kwenye kozi ndefu ya wiki 47 unakidhi hivyo vigezo ambavyo vinatambulika kimataifa. Na mwisho wa kila kitu mhitimu anapatiwa tuzo ya kifahari ya NDC, au kwa Kiingereza tunasema prestigious symbol NDC, ambayo inatambulika kimataifa. Kozi fupi ambazo tunazitoa kama chuo zipo katika makundi mawili. Moja zinafanyika katika siku 7 na nyingine ni katika siku 14. Sasa kama chuo tumeainisha kuna makundi maalum au tunaweza kusema clusters 5 ambazo tunawapatia mafunzo kulingana na kiwango au level ya uongozi ambayo mtu anayo. Kwenye clusters hizo zinaanzia kuanzia ngazi ya watendaji wakuu katika serikali na taasisi nyingine, lakini inakwenda pia mpaka kwenye ngazi ya wilaya. Pia tunaangalia kuna makundi ambayo tunayakutia katika kozi fupi ambayo yanaweza kuwa ni watu kutoka kwenye vyombo vya habari ambao ni watendaji wakuu au tunaweza kusema ni editors, lakini vile vile wapo watu ambao wanatoka kwenye sekta binafsi ambao pia tumewaainisha kama kundi.
Ili kujiunga na chuo hiki kuna vigezo ambavyo vinatumika katika kuteua washiriki wa ndani na hata katika kutoa nafasi kwa nchi mbalimbali rafiki kuleta washiriki wao.
Kimsingi vigezo vinavyotumika viko wazi, lakini niseme tu kwamba chuo kama chuo hakina nafasi ya kuteua mshiriki, isipokuwa chuo kinachokifanya ni kuona katika mwaka huu wa masomo tunataka wizara zipi zilete washiriki, lakini vile vile tunataka washiriki wangapi. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kuorodhesha wizara ambazo tunataka zilete washiriki, halafu tunatoa idadi au namba ya maofisa wa jeshi tunaowahitaji pamoja na maafisa kutoka vyombo vya usalama. Lakini zaidi ya hapo tunazialika nchi rafiki. Nchi rafiki tunazialika katika utaratibu wa namna mbili. Namna ya kwanza, kwa sababu sisi tulikuwa hapo awali tunapeleka wanajeshi wetu nje. Kwa hiyo nchi hizo tumeendelea kushirikiana nazo. Kwa hiyo tuna program ya kubadilishana washiriki. Sisi kwa mfano tunapeleka Nigeria wawili na wao wanaleta wawili. Lakini vile vile wapo wale ambao wanaomba kwa ajili ya kujilipia.
Ubora wa mafunzo yanayotolewa katika Chuo cha Taifa cha Ulinzi unatokana na ubora wa watoa mada, aina ya mada zinazowasilishwa, vigezo vinavyozingatiwa katika kuchagua mada za kuwasilisha, pamoja na vipaumbele vya mada husika.
Hapa mkurugenzi wa mafunzo Dr. Lucy Shule pamoja na Bizena Mabeyo wanaeleza vigezo hivyo.
Kigezo gani kinatumika kuchagua mada? Kimsingi yako maeneo kama manne. La kwanza ni kutokana na ile niliyosema awali kwamba mtaala wa kozi ya msingi ya Chuo cha Taifa cha Ulinzi unatengenezwa katika namna ambayo inatambulika kimataifa. Ingawaje tu kwamba tunasema msisitizo, kama mtu anahudhuria Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania, then msisitizo zaidi utakuwa kwa Tanzania. Tukisema mazingira ya kiusalama ya nchi itakuwa kwa Tanzania. Vivyo hivyo labda mwingine akifanya Chuo cha Taifa cha Ulinzi cha nchi nyingine, issues zitakuwa zile zile, lakini kitakachobadilika ni yale mazingira ya msisitizo ambayo kozi inakusudia kuyatoa. Lakini sasa kwenye kozi fupi kuna maeneo kama matatu, vigezo kama vitatu ambavyo tunatumia kupata mada. Ya kwanza ni sisi kama chuo huwa tunafuatilia kwa ukaribu utendaji wa serikali kila siku, na tunaainisha, tunaweza kuona kuna maeneo ambayo yana mapungufu, then hayo ndio tunayosema kwamba pengine kundi hili tukiwapatia mafunzo itaweza kutuwezesha zaidi kuisaidia serikali katika utekelezaji wa majukumu yake. Namna ya pili ya kupata mada ni kwa kufuatilia mijadala ambayo ipo kwenye ngazi ya kitaifa, ambayo tunaona moja kwa moja hii inaweza kuwa na athari katika usalama wetu kwa nchi, au katika inaweza kuwa pia na madhara labda kwenye strategia, namna gani tunavyotekeleza mikakati yetu. Kwa hiyo pia huwa tunatengeneza mada ili kuwapatia mafunzo kundi fulani husika ambalo tunaamini kwamba tukiwapatia itawasaidia kuboresha utendaji wao wa kila siku. Na aina nyingine ya tatu kwa kozi fupi ambayo tunaweza kuchagua mada, ambayo huwa tunatumia kuchagua mada, ni kwa kufuatilia ile mijadala ambayo sasa washiriki wanakuwa nayo hapa wakati wa kozi fupi. Huwa tunafanya tathmini ya kina kwenye ile mijadala ambayo inafanyika, na tunaona kwamba kuna maeneo ambayo tunahitaji kuyaboresha zaidi katika kuyafanyia mafunzo. Na mwisho pia ni kutokana na tafiti ndogo ndogo ambazo tunazifanya, kwa sababu hapa tuna research wing. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo tunaona kabisa kwenye tafiti zetu za ndani, haya ni maeneo ambayo yanahitaji kufanya mafunzo zaidi kwenye makundi fulani fulani.
Uchaguzi wa mada za kuwasilisha mara nyingi ni kuangalia uhalisia wa matatizo, uhalisia wa changamoto zilizopo katika jamii, lakini ninapoziangalia naziangalia katika miwani au mtazamo ambao ni kwa namna gani changamoto hizi au mipasuko mbalimbali iliyoko katika jamii inaathiri maendeleo ya nchi kijamii, maendeleo ya nchi kisiasa, maendeleo ya nchi kiuchumi na maendeleo ya nchi kiteknolojia, yaani katika muktadha mpana wa maendeleo ya nchi na usalama wa nchi.
Uwajibikaji na umahiri wa wahitimu wa chuo hiki unaonekana kwa namna ambavyo wanajitoa kuwahudumia raia kwa utiifu na nidhamu ya hali ya juu. Hii inatokana na aina ya mafunzo wanaoyapata wakiwa chuoni hapo.
Mimi nilishiriki kozi ya tano kama nilivyosema, na njia nilizokuwa nazitumia kunisaidia kuinteract na wenzangu chuoni zilikuwa nyingi, lakini kubwa lilikuwa ni kufata maelekezo na maoni na maudhui yanayowasilishwa kwenye kozi zetu ambazo zilikuwa zikiendeshwa. Lakini zaidi nilikuwa natumia maktaba iliyopo kunisaidia kuongeza wigo wa ufahamu wangu katika mafunzo. Sasa katika kupata elimu hiyo, sasa hivi ndio nimeanza kuona mafanikio na kwa jinsi gani elimu niliyoipata katika chuo cha ulinzi Imenisaidia navyoongoza wenzangu katika ngazi zote hizo nilizopita. Kitu ambacho nimekiweka mbele ni utaifa kwanza, national interest, kwa sababu hilo ndilo ambalo nilijifunza muda wote wakati nipo NDC. Kwa hiyo chochote ninachokifanya naangalia maslahi ya taifa kwanza, naangalia usalama wa nchi kwanza, naangalia uzalendo, naangalia misingi ya Utanzania na utaifa wetu. Kwa hiyo katika kila hatua ninayopiga kwenye uongozi wangu, kwenye kujichanganya na wananchi, hivyo vitu naviweka mbele. Lakini kubwa nililojifunza NDC na linalonisaidia kwamba kiongozi, strategic leader, anatakiwa awe mtiifu, mwadilifu, awe mzalendo wakati wote, na anapofanya majukumu yake lazima hivyo vitu viwe ndani yake na ndivyo vitakavyomsaidia.
Kupitia Chuo cha Taifa cha Ulinzi niliweza kujifunza, na hivyo ninajisifia leo hii kwamba nimekuwa mtu bora zaidi, nimekuwa kiongozi bora zaidi kwa sababu niliweza kubadilika kuwa mtu makini zaidi, anayesoma zaidi, anayesikiliza zaidi, lakini zaidi sana kuwa mtu mwenye kuwaza kwa upana na kufikiri mbele na mbali zaidi. Na kwa muktadha huo, mtazamo wangu sasa, pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa na imani na mimi na kuniteua kuwa naibu mkurugenzi mkuu TAKUKURU, hata namna anavyofikiri namna ya kupambana na rushwa imeboreka, kwa maana ya kwamba siangalii tu suala la kupambana na rushwa kwa muktadha wa kupeleka watu mahakamani ili wapate adhabu na kufungwa au kuhukumiwa, lakini kwa maana ya kuzuia rushwa katika sekta ya kilimo ili pembejeo ziweze kuwafikia wakulima, waweze kupata mazao na mavuno, lakini kuzuia rushwa katika sekta ya afya ili dawa na vifaa tiba viweze kufika katika mahospitali na wananchi waweze kutibiwa na kuwa na afya njema, lakini kuzuia rushwa katika madini ili tuweze kupata mapato zaidi na kuelekeza katika sekta muhimu za nchi, kuzuia rushwa katika michezo ili kusudi wachezaji waweze kupata vipato vinavyoendeshea maisha. Kwa hiyo mtazamo wangu juu ya rushwa umeboreka pia kwa sababu ya kupita National Defence College.
Tangu kuanzishwa kwake, chuo kimekuwa na mafanikio makubwa kwa kutoa wahitimu ambao wamekuwa tunu kubwa kwa taifa. Je, ni nini siri ya mafanikio haya?
Na mimi nawaambia siri mbili kubwa za NDC. Moja ni aina ya watoa mada mnaowapeleka pale. Watu hawapendi sana kwenye ngazi ya kazi masuala ya nadharia peke yake, lakini zaidi mnaleta masuala ya uhalisia. Sera zinatayarishwaje? Changamoto za kimkakati zikoje? Sasa watu wakipita katika mchakato huu inakuwa vizuri. Lakini jambo la pili mnalofanya nzuri mno ni pale mnapowapeleka wanafunzi katika mafunzo ya vitendo, kwenda kutembelea excursion, hali halisi ilivyo. Wanaona kwenye nchi zingine. Wakati ule kabla ya corona, nakumbuka mlipeleka watu Ghana, wengine mpeleka Uingereza, sijui wapi, nyakati mbalimbali. Sasa hiyo kwa kweli inazidi kuwa jambo la maana sana ambalo natamani sana kama kamisheni yetu ya vyuo vikuu TCU, kama kungekuwa na namna yoyote wakaweka ushirikiano na NDC ili huu mfumo wa utoaji elimu pia walau katika baadhi ya vyuo na mazingira fulani, angalau basi wale walimu wanaofundisha katika vyuo vikuu, wahadhiri, maprofesa na kadhalika, wakaja wakapata hali hii iliyopo NDC, na modo hii ikaanza pia kutumika hata katika vyuo vyetu.
Na je, ni nini matarajio ya serikali na chuo?
Serikali ina matarajio makubwa kwa sababu chuo hiki pamoja na kwamba tunakiita chuo cha ulinzi wa taifa, lakini pia kinatumika kwenye masuala pia ya uendeshaji wa nchi. Kwa hiyo baadhi ya maofisa wa ngazi za juu Wakurugenzi, maafisa wanadhimu katika mawizara na idara mbalimbali za serikali, halmashauri, wote wanapaswa washiriki ama wanakuwa ni washiriki kwenye kuhudhuria mafunzo ambayo ni mafunzo ambayo ni very practical, yamesaidia sana katika kuwafanya watu warudi kwenye nafasi zao wakiwa wamebadilika kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunafurahi kwamba at least malengo ya chuo yanatimia kwa matendo badala ya malengo ya chuo yakabaki nadharia. Wale wanafunzi ama wale waliohudhuria mafunzo ya muda mrefu ya kozi ndefu na wale waliohudhuria mafunzo ya kozi fupi, wote ukikutana nao, wengi wao wamebadilika utendaji kazi wao na fikra zao kwenye kazi zao za kila siku.
Chuo kinatarajia nini siku za usoni? Kwanza kabisa, tunataka tubaki na ubora wetu. Ule ubora tulionao wa kutoa elimu bora tunataka ubaki na ikiwezekana uongezeke, tuende juu zaidi, kwa sababu vyuo hivi vya NDC viko vingi na bahati nzuri vyuo hivi standard yake inatakiwa ilingane. Kwa hiyo sisi tungependa standard yetu ibaki kuwa ni standard ya juu.
Naye Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Liberata Mulamula na Mkuu wa Majeshi mstaafu Jenerali Venance Mabeyo wanaeleza tija ya Chuo cha Taifa cha Ulinzi katika mustakabali wa taifa.
Lakini kubwa zaidi, na kwa nini tumekuwa tunashiriki, chuo kimekuwa kama ni sehemu ya dhana yetu ya kujenga mahusiano mazuri. Maana mnavyowaleta washiriki kutoka nchi mbalimbali, nchi nyingine, kwa sisi Tanzania zote nchi marafiki, lakini mnavyoleta wanafunzi, mwanzoni ilikuwa kwenye kanda yetu, lakini nimeona mnaleta washiriki kutoka nchi kama Bangladesh, nchi za mbali. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Mambo ya Nje, hii mafunzo imekuwa ni tija katika kujenga mahusiano na kuimarisha mahusiano baina ya nchi na nchi na Tanzania na jumuiya ya kimataifa, ambayo ni sehemu ya malengo yetu. Kwa hiyo nyinyi bila kujua mmetusaidia kuweza kutimiza malengo yetu ya kujenga hayo mahusiano. Lakini pia washiriki wamejengewa uwezo ambao sisi uraiani pengine tusingeweza kuwapa mafunzo ya aina hiyo. Wamejenga weledi, wamejenga discipline, lakini kubwa zaidi wamejenga kujiamini. Unajua katika diplomasia wanasema kama adui wako akikuchukulia confidence, kujiamini, umekwisha.
Mimi ninaona chuo kinakwenda vizuri, yale tunayoyakusudia ndio yanayotolewa pale, na hili linaonyeshwa vile vile na hamu ya viongozi mbalimbali katika ngazi nyingi, wanaomba kwenda pale, na pengine sio viongozi wa serikali tu, unaweza ukakuta hata watu binafsi wanaita non-governmental organizations zinataka kuja kupata yale mafunzo, kwa maana wawe wanaweza kumanage organizations zao. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tayari wale walioonja mafunzo pale wanaenda kuonekana kwamba wanatoa manufaa makubwa kwa taifa, na wengine wanatamani waje wayapate yale mafunzo. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba yale mafunzo yanayotolewa pale ni mazuri na yanaendelea kuwa mazuri na yanawashirikisha walio wengi. Ukiangalia hata walimu wanaokuja kutoa mihadhara pale wanatoka kwenye taasisi mbalimbali, vyuo vikuu mbalimbali, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu Huria, vyuo vingine, viongozi mbalimbali wanakuja kutoa mihadhara, uzoefu wao inatusaidia kuwa na uelewa mpana, na chuo kinaendana na hali hiyo.
Lakini je, ni nini umuhimu wa serikali kuwapeleka watendaji wake kuhudhuria kozi katika Chuo cha Taifa cha Ulinzi?
Kwa nchi ambazo zimekuwa na vyuo hivi muda mrefu, unaweza ukakuta makatibu wakuu wengi wamepita NDC, wabunge wamepita NDC, wakuu wa mikoa wamepita NDC, na sisi tunaamini kwamba katika siku zijazo Sijui ni lini, lakini tusije tukashangaa kwamba ukasikia karibu makatibu wakuu wote wamepita NDC, mawaziri wamepita NDC, wabunge wamepita NDC. Unaweza kukuta karibu watu wengi wamepita NDC. Lengo ni nini? Serikali inafanya kazi kama system. Sasa ndani ya system kuna hizi subsystem, na subsystem ndio hizi wizara. Ni lazima kila wizara ifanye majukumu yake ipasavyo ili system hii isi collapse. Sasa wapi haya tunayapata? Mengi tunayapata kwenye NDC, watu wanaokwenda kushiriki mafunzo haya.
Na ni hatua gani chuo kimechukua katika ngazi zote kuanzia ile ya chini hadi ya juu?
Chuo kimeanza kwa kutoa mafunzo kwa viongozi waandamizi katika ngazi za juu, na ngazi za jeshi lenyewe, mawizara, vyombo vya ulinzi na usalama vingine, na pengine kidogo kwenye ngazi ya mikoa na wilaya, lakini kwa viongozi wakuu. Lakini unapoongelea uongozi, unapoongelea usalama, ni swala la kila mtu, ni swala la kila kiongozi katika ngazi yoyote. Kwa hiyo sasa hivi mpango ambao umesisitizwa, na mimi nakipongeza sana chuo kwa maono hayo, ni kwamba twende mpaka chini ili elimu inayotolewa hii ya ulinzi na stratejia iweze kwenda mpaka kwenye viongozi wa chini, viongozi wa kata, viongozi wa tarafa, viongozi wa wilaya na mikoa kwa ujumla wake. Na hili hauwezi kulifanya kwa kuwaleta watu wote waje chuoni, kwa sababu Tanzania ni kubwa, viongozi ni wengi. Lakini kama hakutakuwa na uelewa wa pamoja kati ya viongozi wa juu na viongozi wa chini, ina maana hata hii elimu ya ulinzi, usalama na stratejia itabaki inaelea.
Tuligundua kwamba kuna gap kubwa kati ya hizi ngazi mbili, operational level na strategic level, na huku kwenye tactical level ambako ndiko upo utekelezaji. Kwa hiyo tukajiuliza kwa nini hapa kuna gap. Tukagundua kwamba gap hii tunaweza kuifill kwa chuo sasa kutoka nje kwa kuwafata hawa watekelezaji ambao wako kwenye ngazi ya chini ya utekelezaji, na wao tuweze at least kuwapa baadhi ya dozi. Tutatengeneza dozi ndogo na tumesha tengeneza silabi tayari. Hivi karibuni tutaanza kwenda mikoani, kwa sababu unazungumza madiwani, madiwani ni wengi sana. Sasa kama madiwani hawawezi kuongea lugha moja na mkuu wa mkoa, hawawezi kuongea lugha moja na wale watu wa mipango, hawawezi kuongea lugha moja na watendaji katika ngazi ya kati, utekelezaji utakuwa ni shida.
Ni nini mtazamo wa viongozi juu ya uwepo wa chuo hiki? Huyu hapa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi anaeleza.
Mtazamo wangu kwa chuo hiki ni kwamba lilikuwa ni wazo la busara sana kuweza kukianzisha hapa Tanzania, na kwamba tokea tumeanza tumepata mafanikio makubwa. Mafanikio hayo ni pamoja na kutoa mafunzo katika eneo la ulinzi na usalama wa nchi, katika eneo la stratejia kwa wote ambao wamepitia katika chuo hiki. Na hii imetupa mafanikio makubwa kwa sababu wote waliopita katika eneo hili wamekuwa na uelewa mkubwa zaidi juu ya masuala mazima ya stratejia na swala la ulinzi wa taifa, lakini vile vile kwenye eneo la uzalendo kwa nchi zao. Kwa hivyo ni matumaini yangu kwamba chuo hiki kitaendelea kutoa wanafunzi wengi zaidi au wahitimu wengi zaidi ambao watakuwa ni msaada mkubwa kwa nchi zao ambazo wanatokea, ikiwemo nchi yetu ya Tanzania.
Mtazamaji, ni dhahiri shahiri kuwa umesikia na kujionea jinsi Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania kilivyopitia katika mchakato mzima wa kuanzishwa kwake ulivyokuwa, mafunzo yatolewayo na jinsi ambavyo kinavyotegemewa na serikali kwa kiasi kikubwa kuwafundisha watendaji wake ambao wataweza kufanya kazi na kuleta mabadiliko makubwa katika taifa la Tanzania. Mpaka hapo ndiyo tumefikia mwisho wa makala haya iliyoandaliwa na Ofisi ya Habari, Chuo cha Taifa cha Ulinzi.